Mnanichukuliaje kwanza?
Blaza, alikuwa ameita mara moja tu, amesema kuna mende anaiogopa nije nimsaidie.
Kuna mende anaogopa mende ndani kwangu?
Naomba tunisamee blaza, ndio hivyo imetokea tu.
Leo sitaki kusikiliza mtu. Kama utawahi kusikia
Kumekucha, kumekucha.
utawahi kusikia mke wa mtu ni sumu. Unataka ni maziwa wewe.
Sikia samahani sababu sikia sababu nikwambie kitu kimoja.
Sitaki kusikiliza.
Naomba unisikilize bro basi.
Wewe unajua mke anauma taji wewe. Wewe ungelikuwa umeoa alafu mimi nikayafanya hayo unayonifanyia mimi. Sidhani kama ungefurahi.
Mimi nilikuwa nakuheshimu sana blaza, sema ndio hivyo.
Mtu Allah! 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 Wewe leo ungeuponza wewe. Mara maji. Mara sijui ni nini vitu yani ndani. Kila siku nimevumilia sana. Pumbavu. Jirani, mimi nimekuita hapa. Naomba muda wako kidogo. Unajua siku zote kwenye maisha tunaambiwa wasiwasi ndo akili. Kuna vitu naviona pale nyumbani kama haviko sawa kwa hisia zangu, lakini jana nimetoka kazini, nimekukuta ukiwa na mke wangu unamtazama wakati anafua. Sikuweza kuzungumza chochote sababu sijaona ambacho labda pengine ni kibaya, labda mfano nimewakuta ndani.
Ah, blaza. Ngoja nikuondolee hofu kabisa yani. Mimi ujue blaza, mimi kwako ni sana mdogo wako. Siwezi nikatoka na mke wako bwana. Yule namheshimu kama shemeji yangu. Sema tu waga natoka kutoka kazini kwangu kule. Nikifika pale nyumbani waga nakuta amebweteka tu peke yake pale. Kwa hiyo unaona tu bora kidogo tubadilishane hata mawazo, kupiga story vile. Umeona?
Kuona kwa mchekeshaji kwake.
Tunapiga tu story tu blaza. Hamna baya lolote. Ila tu kama una mind blaza wangu, naomba tu nisamee, mimi nitaachana naye. Wala sina msalimia.
Unajua sio kwamba na mind. Kizuri zaidi ni mtu kumweleza ukweli kuwa bwana, kuna hiki hapa mimi hakinivutii. Sawa? Mimi nimekuita ili nikwambie ukweli kuwa mimi najisikia vibaya. Lakini kama mna ukaribu tu ambao ni wa kawaida, sawa, lakini usije ukaribu wenu ukavuka mipaka. Yule ni mwanamke wangu pale nagaramika unavyomuona vile.
Nakubali blaza wangu.
Eti?
Mimi mdogo wako bwana, siwezi nikatoka na shemeji yangu.
Hilo lenyewe halina shida, sababu kama ningelikuwa na nimepanic ungeniona kuwa nimeonyesha hasira kwako. Lakini kwa kuwa nimekuita tu nikwambie kuwa bana, mimi sivutii sana na hiki kitu.
Kwangu blaza, mimi ondoa hofu tu. Kuwa huru, jiamini sana. Na mimi siwezi nikatoka na shemeji yangu.
Wewe kuwa na amani.
Ya blaza. Poa bwana.
Haina noma.
Mungu anifike hapo juu.
Sasa ndugu yangu asalimie.
Ah. Ama kweli huyu jamaa angeniua. Bah! Kweli wanasema mke wa mtu sumu. Na kweli leo amenikuta. Sasa hapa cha msingi ni kuhama usiku kwa usiku bila kujua mtu yoyote. Ndio plani iliyobaki. Vinginevyo hapa